Tumerudi Tanzania, kipindi Daladala, na wakati wa mada ya pili umefika. Bibi, tunazungumzia nini?
Sasa hivi tunazungumzia mada inayosema kwa nini pesa za Tanzania hubadilishwa mara kwa mara.
Kwa nini pesa za Tanzania, yani noti na kadhalika, hubadilika mara kwa mara? Bibi, kihistoria tu, tangu mwaka 1884 pesa zilizotumika Tanganyika zilikuwa ni sarafu. Noti zilianza kutumika mwaka 1905 katika utawala wa Ujerumani, na noti hizo zilitolewa kwa thamani za rupi 5, rupi 10, rupi 50, rupi 100 na rupi 500.
Na tano. Yeah.
Tukienda mbele kidogo kihistoria, mwaka 1966 ndiyo noti ya shilingi 20 ya kwanza ilianza kutumika na rais wa kwanza wa Tanzania, na shilingi 100 ya Masai. Unaikumbuka bibi? Ilikuwa na
Wewe unaijua shilingi 20 hiyo ilikuwa ya rangi gani?
hapa, naona unajua shilingi ngapi?
Najua blue.
Safi. Kukawa na shilingi 100 ya Masai na ingine ilikuwa na Simba. Na katika mwaka 1978 benki hiyo ilitoa tena noti ya shilingi 10 na shilingi 20. Mabadiliko mengine ya noti yalienda katika mwaka 1985, 87, 89, 90 na mpaka na kadhalika na kadhalika. Tukafika mwaka 95, tukatoka noti ya shilingi 10,000 yenye sura ya Rais Mwinyi na Simba. Nakumbuka hivi vyote. Kwa hiyo ni historia fupi ya noti za Tanzania. Sasa tuongee na Watanzania. Je, wanajua kwa nini noti zinabadilika? Wanazionaje noti za sasa hivi? Noti gani walipenda zaidi na kadhalika, kudadavua, sababu ni kitu ambacho unajua tukiongelea, lakini ni kitu ambacho tunakishika kila siku.
Ni muhimu sana.
Yaani mimi sielewi kwa nini fedha za Tanzania zinabadilika.
Utengenezaji wa hela bandia nyingi zinachangia, ndio maana wanabadilisha,
Kula tano. Kwa watu wakitengeneza bandia nyingi, watu wanaona wabadilishe noti.
wanaona bora wabadilishe.
Ukiangalia tunachukua nchi kama Marekani. Marekani dola alikuwa anatumia zamani, sio sasa hivi, sio sasa hivi. Kutokana pesa za bandia ni zinakuwa nyingi za dola. Kwa hiyo anaona ngoja akibadilisha kitu kidogo, anaweza akajua hii pesa ni original, hii pesa ni fake. Na pia ni teknolojia. Teknolojia ya zamani sio teknolojia sasa hivi.
Kwa hiyo maisha ambayo ya enzi ya nyuma na maisha ya sasa hivi yako tofauti. Na enzi za Nyerere sema zilikuwa change change ni nyingi, ambao shilingi 1, shilingi 5. Kwa hiyo kwa wafanya biashara zinazozipata ni tofauti na biashara sasa hivi inayofanyika. Kwa hiyo sasa hivi biashara imekuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo mtu anaweza akachukua akauza biashara ambayo enzi ya milioni ya Nyerere na milioni ya sasa hivi tofauti. Kwa hiyo unakuta sasa hivi tunaweza kuchukua hata milioni 50. Kwa hiyo kinkamia change change tupu inakuwa ni mzigo mkubwa sana kwa mtu.
Kwa wakatengeneza noti.
Kwa hiyo kabla atengeneze noti ambayo ya shilingi 10,000 ni moja, ambayo atake wa milioni anaweza kaibeba au sijui kama kaibeba milioni.
Kwa nini sasa hamtumii picha ile ile? Kwa nini picha zinabadilika? Mara inakuwa na mlima Kilimanjaro, inakuwa na twiga, inakuwa na rais huyu, inakuwa na simba, inakuwa na Masai, inakuwa na
Mara majengo.
Mfano labda tuchukue hii note ya shilingi 10,000 kama sikosei, ina hapana na note.
unayo hapo?
Kuna mtu anayo 10,000? Tutole mchango mfano.
Hiyo 1000.
Mfano hii note ya shilingi 10,000.
Ehe, iweke vizuri.
Ukiangalia kiukweli hii elfu ina
Tembo.
tembo, wanaonyesha rasilimali za Tanzania,
Nyuma
Na nyuma
na nyuma kuna majengo ya BOT.
BOT. Okay.
Wanaonyesha yani jinsi ndio wanapoonyesha sehemu ambapo hii hela inapotengenezewa.
Cha pili, kwa mawazo yangu, hiyo mambo ya kubadilisha badilisha hela, kwa sababu nilisikiza gavana wa Benki Kuu alikuwa anasema siku moja kwenye kipindi kwamba wanabadilisha kutokana na kila baada ya miaka 5 wanaweza kubadilisha hela, lakini
Kwa nini watumie design ile ile? Kwa nini wabadilishe print, picha inakuwa tofauti nini?
yani kwamba ni upeo wao wenyewe hawajui, yani hawajui kuangalia kwamba ni upeo gani watumie. Lakini mimi nilivyofikiria asilimia kubwa naona kuna mambo mengi yanapita pale, sio kwamba kubadilisha hela tu ndio wanatumia tu kwamba tubadilishe tu ili, kuna mambo fulani ambayo yanapita pale ya chini kwa chini, ninavyoona hivyo, yani kwa asilimia kubwa kwamba kuna hela ambayo fulani zinatoka katika kubadilisha pale, kuna watu wanachukua fungu mle mle.
kuna pesa yote ambayo ilivuma sana ikawa na thamani sana.
Tuseme 100 ya nyekundu ile ilikuwa na thamani sana ile.
100,000?
Kuna 100 ya nyekundu ambayo nakumbuka nikiwa darasa la kwanza labda
Shilingi 100 mia wewe.
Ya
Mia nyekundu
nyekundu.
Masai.
ya Nyerere.
Aha.
Ehe.
Ndio, yani ni hela ambayo ilikuwa kubwa sana, yani shilingi 100 kwanza, yani mtu kuipata ile shilingi 100 ilikuwa ni ngumu. Tungekuwa mpaka sasa hivi tungekuwa tumefikia, hatujafikia 10,000. 10,000 kufikia ni hela kupoteza thamani sana. Kufikia kutengeneza 10,000 moja.
Alright, Tanzania na
Hapo Zaire tu wenyewe wamefika 500, sasa hivi 500 ni nani 500. Hela yao kubwa.
hawajafika hata 1000.
Hajafika 1000.
Kuonyesha kwamba Tanzania wanajua noti zao au hawajui. Katika mada ya noti kubadilika, dada, na 5,000 hapa mkononi. Ukiniambia imechorwa nini upande wa mbele na wa nyuma na kuachia.
Kuna picha ya
Nyuma kuna kiwanda.
Aha. Kiwanda. Ehe. Mbele.
Kubangua korosho.
Subiri kwanza.
Haya.
Haya, umekosa. Naomba wa mwisho. Ah, wewe hapana. Kijana hapo.
Yaani mimi
Ngoja aseme.
Chini pale.
Ah, umeonyeshwa, nimeona. Umeonyeshwa. Eh, wewe.
Kwa mimi binafsi kusema ukweli kabisa, hizi hela tangu zimetoka hata kuzifuatilia kwenye sizifuatilia.
Lakini hujawahi kuzishika?
Nimezishika lakini kuzichunguza ili kuangalia sitaki.
Unaona hii hapa.
Kiwanda cha madini.
Ina nani? Na ina kiwanda.
Ulipata kiwanda kidogo tu.
Kifaru.
Kifaru.
Ya zamani kama unayo itoe.
Ah, sasa sisi tutumia zamani bwana. Kwa hiyo inaonyesha Watanzania hawafuatilii noti, si ndio? Kwa nini?
Hizi noti zangu zimetoka. Ukiangalia ubora wake.
Ah, ubora sasa eh?
Ubora wake na ukiangalia kipindi cha Rais Mkapa, zile zilizokuwa zinatumika kipindi cha Rais Mkapa, ubora wake ni tofauti. Hebu angalia mfano kama hii Brother Kija.
Tofautisha.
Umeona kama hii na hii hapa. Hii hapa hii.
Hii na hii na hii.
Hii hapa na hii hapa.
Unaona hata huyu mpya haijui eh?
Hii hapa na hii hapa. Kwa muda mchache, kwa mfano uzishike hizi hapa kwa muda labda lisali moja zikunje kunje, hii hapa unakuta kwamba inakufa haraka kuliko hata hii hapa.
Kutokana na ripoti ya BOT au Benki Kuu ya Tanzania, wanasema kwamba fedha ya kawaida hii mpya inakaa kwenye mzunguko kwa kama miezi 7 hivi ndio inaishi uhai wake yani. Toka inapokuwa printed, uchakavu wake baada ya miezi 7 8 inarudishwa kiwandani. Hela gani inachoka haraka zaidi mama?
500.
500 inachoka zaidi. Mwingine wote mnakubaliana?
500, 500.
Noti ya 500.
500 unajua ni ipo kwenye mzunguko mkubwa sana kuliko shilingi 10,000, au sio? Ndio maana inafanyaje? Inachoka haraka. Sasa ile pale wangetakiwa ndio waitengeneze, yani ikae clear, yani iwe fresh yani, kwa sababu yani hata huyu mwanafunzi unaweza kukuta mfukoni ana 500 lakini 10,000 hana, au sio? Kwa hiyo 500 yani na 1000 angalau angekuwa ameziboresha zaidi kwa sababu ipo kwenye mzunguko mkubwa.
Tumerudi Tanzania kipindi Daladala, na wakati wa kufunga sasa mada pili umefika. Sasa tupate suluhisho. Je, noti gani wanataka wabaki nazo? Wanashauri nini Benki Kuu wasibadilishe? Sasa hivi wameridhika na design hizi na kadhalika.
Noti ambayo kidogo niliipenda kiukweli ni noti ya zamani.
Ipi ya shilingi ngapi?
Ya ile 10,000 ya zamani.
Ya blue.
Hapana. Ile 10,000 ya Hii nyekundu.
nyekundu.
Ya Masai.
Ile kubwa. Ile ambayo ilitoka Hapa kati nilipenda.
Haya hapa kati.
Wakati wa kucheka na katuni za Bwana James Guy umefika. Kuna nini leo kwenye katuni?
Nyuzi za kitaa hata nyuzi za masuperstar, kila kona tapita chekita kubarisha tu wewe yule nyie wote.
Kiukweli brother, suluhisho langu mimi nilikuwa nawashauri bana, hizi noti mpya hizi wazikansel tu, watu wacheze zile noti zetu ambazo za mfumo wa katikati hapa, yani kama ule Msimbazi mkubwa nini, ile 5,000 ya zamani zile ndo hela zile, lakini hizi hapa mimi kiukweli sijazielewa.
Wangetengeneza kwa kutumia material kutokana na ile note 10,000 ya blue. Material yale yale ndio wangetengenezea zile hela zotoka sasa hivi. Kwa ajili zile hela zake zilikuwa zinadumu hata zikikaa yaani hata umeifulia, ukianika iko smart vile vile.
Hapo sawa sawa.
Kwa hiyo wabadilishe hela, lakini ile material ya note ya blue bado wako makini sana.
Wakubali kuingia gharama kama ni hela nyingi watengeneze, lakini hela iwe quality zaidi, ndio itakuwa ni vizuri zaidi.
Haya, kama hivi 2015 inabadilishwa nyingine. Haya, kama unasaidia maskini kwa hali gani? Sina kwa amevuta hatua kidogo. Hela yote ile unaenda kubadilisha hela. Unaweka bajeti ya hela nyingi unaenda kubadilisha hela. Na kwa tuendi mbele, tuko pale pale nyuma tu.
Tumefika mwisho wa mada pili kwenye kipindi cha Daladala, tukizungumzia kuhusu pesa kubadilika kwenye nchi yetu. Yaani miaka toka mwaka 2070 tulikuwa tukibadilisha fedha. Wengi wamesema tumie design moja kuonyesha fedha ya Tanzania.
Ni kweli kabisa. Watanzania wengine wamesema huu ubadilishaji wa pesa unachukua gharama kubwa sana ambazo zingeweza kusaidia mambo mengine. Kwa hiyo pesa ziwe zinabadilishwa kwa wakati mrefu, sio mara unabadilisha mara unabadilisha, ni hasara na Watanzania wanapata shida.
Alright, tumefika mwisho wa kipindi cha Daladala, lakini sio mwisho wa harakati ya kukupa wewe Mtanzania sauti juu ya maswala yanayohusu maisha yako. Kwa hiyo tuandikie barua pepe kwenye email address ambayo unaona hapo chini, tuambie unataka kuongelea nini, vitu gani muhimu kwako na mada gani unataka kujadiliwa kwenye kipindi kipendacho cha Daladala. Pia kama unatumia Facebook, tutafute kwenye Facebook kipindi chetu kinaitwa Daladala Show, utu add rafiki wetu uone ulimwengu wetu zaidi. Na Twitter pia ni hivyo hivyo, na kama unatumia YouTube, utafute Daladala Show uweze kuona vipindi vyetu kupitia kompyuta yako.
Na hata kama una rafiki nje ya nchi, waambie watafute kwenye YouTube. Hii ni Daladala.
Daladala.
Dala dala nanangoka ise tulia juu ya kitongeza sa tupate nyuzi za kitaa hata nyuzi za masuperstar kila kona tapita.